Wananchi wa wilaya ya Nyasa na vitongoji vyake wameipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, yaani TPA, kwa kuanza utekelezaji wa mradi wa ujenzi na uendelezaji wa bandari ya Mbamba Bay. Ujenzi wa bandari hiyo iliyopo wilayani Nyasa mkoani Ruvuma, ambayo utekelezaji wake unagharimu shilingi bilioni 80, umekuwa ni hitaji la muda mrefu la wananchi hao kutokana na fursa za kiuchumi na maendeleo ya kijamii yatakayopatikana baada ya kukamilika kwa mradi huo. TPA inakusudia kuifanya bandari ya Mbamba Bay kuwa makao makuu mapya ya bandari za Ziwa Nyasa.
Awali ya yote nilikuwa napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutetea mradi mkubwa sana wa bandari ambao kimsingi umechukua bilioni 80, na katika mradi huu kwa sasa upo katika hatua ya kudesign mradi, lakini tunaona mchango chanya wa kandarasi alivyofika. Kitendo tu cha kuanza kuratibu mradi, ina maana kuanza kufanya maandalizi ya mradi, tunaona mabadiliko yameanza kutokea kabla hata mradi kukamilika, ikiwa ni moja kupata wageni wengi ambao kimsingi katika wageni hawa wamekuja katika shughuli mbalimbali, ikiwa kuanza kufanya vibarua na vitu vingine, lakini vile vile hata zile kazi za awali ambazo kimsingi zimeanza sasa hivi zikiwa ulinzi wa vifaa, lakini vile vile kuendesha vifaa ambao kuna malori na kuna excavator pale zipo 3 na 5 kwa awali, tunaona wananchi wetu wameweza kupata ajira.
Kwanza nipende sana kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia. Jambo hili wamekuwa watu wengi, viongozi wengi wameshindwa kulitekeleza. Lakini kwa maono ya mama jinsi alivyo na kutujali sisi watoto wake, ameweza kutekeleza mradi wa bandari. Wananchi wa huku sisi tumepokea mradi kwa kiwango kikubwa na tunamshukuru sana.
Tunaishukuru sana serikali kwa kutuletea mradi mkubwa wa bandari, utatuletea manufaa makubwa, tutafanya kazi kwa ufasaha kwa sababu watakuwa wametufungulia njia. Kutokana na saizi bandari hii ndogo haina uwezo wa kuhimili. Sasa ule mradi mkubwa ambao unajengwa pale utatuletea mafanikio makubwa.
Endapo kama tunaweza tukaletewa, tunavyotengenezwa ile bandari na mipaka ikifunguka vizuri, tunaweza tukafanya biashara nyinginezo ambazo zitakazokuwa zipo kiuendelevu.
Napenda kumshukuru mama yetu Samia kwa tulivyomchagua kuwa rais wetu. Nasema asante na tunamwombea, tutaendelea tena kumchagua aendelee. Na sisi atufikirie mambo yako yawe mazuri wilaya ya Nyasa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.